Jambo nyingine kubwa lililotokea mwaka 2024 ni uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2024 ni mwaka wa kupima dhamira ya kisiasa ya Rais Samia Suluhu Hassan inapokuja swala la uchaguzi. Tulitaka kuona ukweli wa kauli ya 4R kwa maana ya maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kujenga taifa jipya katika kuimarisha demokrasia au kuendelea kubomoa demokrasia. Chama chetu kilijiandaa kikamilifu kushiriki na kushinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024. Lakini CCM wamerejea tena hila, hujuma na mbinu zile zile za mwaka 2019. Hawakutaka uchaguzi. Hii imetuonesha kuwa CCM hawako tayari kushindana. Na tumeeleza wazi kuwa safari hii tulishindana na vyombo vya dola kwa maana ya polisi na idara ya usalama wa taifa. Kuporwa kwa uchaguzi wa 2024 kumetupa taswira halisi ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ni mwiba mkali sana na ni mtu asiyeaminika na mtu asiyesema kweli. Tumeshafungua kesi zaidi ya 51 mahakamani katika maeneo mbalimbali nchini kupinga hujuma tulizofanyiwa na wasimamizi wa uchaguzi. Hii ni hatua ya mwanzo tu ya kuanza nayo. Na hivyo tutatumia mbinu zingine kumkabili Rais Samia kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kwani bila kufanya hivyo au kwa kudhani kwamba kuna maridhiano au maneno ya 4R, tutaingia kwenye hadaa yake na kucheza mchezo wake mchafu ambao unaweza kuliharibu tena au kuiharibu tena nchi yetu. Hatutahadaika tena, tutasimama imara tunapokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. ACT Wazalendo tunatoa wito kwa vyama makini vya upinzani tukae pamoja na kujadiliana namna bora ya kuikabili CCM. Tunahitaji umoja na mshikamano thabiti wa kuwahakikishia Watanzania kuwa tuko tayari kuwapa matumaini. Na kwenye hili nieleze kwa uwazi kuwa hali iliyopo nchini inatishia sana mustakabali wa taifa letu. Leo unakwenda kuua watu. Juzi kulikuwa na uchaguzi mdogo Tambani. Pale Tambani kuna kitongoji ambapo wagombea wetu wa ACT Wazalendo waliondolewa. Wananchi wakahamasishana wapige kura ya hapana. Kura ya hapana ikashinda. Juzi uchaguzi ukatangazwa kurudiwa. Sasa wale wananchi kwa sababu wenyewe walishinda kwenye kura ya hapana, wakaamini wataweza kusimamia. Pamoja na kwamba tukasema kwa kuwa wananchi wanataka waende, kilichowakuta nadhani watakuwa wanaelewa kwamba kile kinachoendelea ni nini. Kumepelekwa pale kitongoji, polisi wamekwenda zaidi ya gari 8, wamepiga risasi za moto, wamepiga mabomu. Mtendaji wa kijiji amekwenda na furushi la kura, amekwenda maana ilikuwa haliingii kwenye ule mdomo wa kuingizia kura, ikabidi afungue lile boksi lote aamue kuingia. Wananchi walipomuona wakavamia kile kituo, polisi ikabidi wavunje mlango kumuokoa. Na ni kitongoji, uchaguzi wa kitongoji. Kwa ni wazi kwamba CCM imesalimu amri. Najua kwamba haitakii na Watanzania na imeacha jukumu la kuweka viongozi kwa jeshi letu la usalama wa taifa pamoja na jeshi la polisi. Na hii ni mbaya sana kwa sababu mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wawakilishi kwa ujumla ndio wasimamizi wa watendaji. Sasa leo unakwenda kijijini unamweka mwenyekiti kwa kutumia mitutu ya bunduki. Unamweka mwenyekiti kwa kumpa mwalimu au mratibu wa elimu au mtendaji wa kata kura feki akaweke. Kesho akishakuwa mwenyekiti wa kijiji, huyu ndo anageuka bosi wa kumsimamia yule aliyomwibia kura. Yaani fedha za serikali zinapofika kwa ajili ya miradi, maana yake huyu ndo anatakiwa awe ndio jicho la wananchi kuona kwamba fedha zile zinatumika kwa mujibu wa malengo. Matokeo yake ni nini? Vijiji vyote hali ya ufisadi itakuwa mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua wewe mwenyekiti wa kijiji, wewe mwenyekiti wa mtaa uko hapo kwa sababu uliiba kura na yeye ndo aloziiba zile kura, halafu eti wewe ukageuka kwamba ndio askari wa kumdhibiti yeye asiibe, wakati wewe mwenyewe ni matokeo ya wizi. Kwa maana yake sasa corruption inakwenda kuwa institutionalized katika nchi yetu, kuanzia level ya kijiji, level ya mtaa mpaka serikali kuu. Leo utakuwa na diwani ataibiwa kura, utakuwa na mbunge ataibiwa kura na mkurugenzi. Mkurugenzi ndio custodian wa fedha zote za miradi ambayo serikali inapeleka kwenye halmashauri. Wasimamizi ni madiwani pamoja na mbunge. Mbunge na diwani wameibiwa kura, yani mkurugenzi ameiba kura ili kuwafanya wao wawe madiwani, kuwafanya wao wawe wabunge. Wanawezaje kumsimamia? Kwa hiyo matokeo yake Swala hili la nchi yetu inakwenda kuingia kwenye kipindi kigumu sana, na leo tuna tatizo kubwa la ajira, lakini baada ya muda tutashuhudia kwamba nchi haiwezi tena kujiendesha. Tutakuwa na a failed state, na kwa hiyo tunao wajibu na tumeendelea kutoa wito kwamba tuna uhitaji wa sasa vyama vya upinzani kukaa pamoja na kuchukua hatua madhubuti kuunganisha nguvu za wananchi na kukabili hujuma kubwa inayofanywa na walafi wa madaraka, watu ambao wamehalalishia wizi wa mali ya umma na sasa wanalazimika kutumia majeshi yetu ili kuwafanya wabaki madarakani, wayatumie madaraka kwa maslahi yao binafsi. Eneo jingine ni la kimataifa. Ndugu zangu, nchi yetu ilikuwa kinara kwenye kupigania haki na kupigania ukombozi wa mataifa mengine ya Afrika. ACT Wazalendo kama chama kinachotaka kuchukua dhamana ya kuongoza nchi hii iliangazia pia mwenendo wa mambo mwaka 2024 katika mataifa mengine, hasa yale ambayo yana uhusiano wa karibu sana kwa maana ya geopolitics na nchi yetu. Na hapa tutazungumzia kwa uchache hali ya kisiasa nchini Msumbiji ambayo si shwari, hasa baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 15, 2024 ambayo yalikataliwa na upinzani huku yakishutumiwa kwa udanganyifu. Hali hii inatia wasiwasi mkubwa kutokana na vifo vya mamia ya raia wasiokuwa na hatia waliopoteza maisha katika maandamano dhidi ya matokeo haya, pamoja na mauaji ya viongozi wa kisiasa ikiwa ni pamoja na mkuu wa shirika la upelelezi la taifa. Kama majirani tunashirikiana tangu historia ya mapambano ya ukombozi wa Tanzania na Msumbiji. Ni jambo lisilokubalika na dhambi kubwa kwa kutochukua hatua, wakati Msumbiji, taifa ambalo linapakana nasi kwa mpaka wa kilomita 850, ule mpaka ambao unatenganisha sisi na Msumbiji ni uwanda wa kilomita 850 tunapakana nao. Kwa kile kinachotokea Msumbiji kina athari ya moja kwa moja katika nchi yetu. Hali ya kutokuwepo kwa utulivu nchini Msumbiji inaathiri moja kwa moja Tanzania, hasa katika mikoa ya kusini ambayo tayari imeathiriwa na ugaidi kutoka jimbo la Cabo Delgado huko Msumbiji. Machafuko zaidi yanaweza kusababisha kuongezeka kwa wakimbizi na hatari ya usalama kwa jamii za Mtwara, Lindi na Ruvuma. Tulitoa wito kwa serikali ya Tanzania kuhakikisha usalama wa mipaka kwa kuzuia kuenea kwa vurugu na biashara haramu ya silaha na kuweka usalama wa mikoa ya kusini ya Tanzania. Aidha, tulitoa rai kuhakikisha raia wa Tanzania wanaoishi katika miji mikuu na miji mingine ya Msumbiji wawe wanalindwa. Tunaendelea kuihimiza serikali ya Tanzania kuchukua hatua ya kuongoza mazungumzo ya kina na ya wazi kwa kushirikisha wadau wote wa Msumbiji na kuhamasisha chama cha Frelimo kushiriki kwa lengo la kujenga. Lakini mwisho, tunaitaka pia Tanzania ijifunze kutoka kile kinachotokea kule Msumbiji. Frelimo kama ilivyo CCM ya Tanzania imeongoza kwa muda mrefu Msumbiji, inajaribu kujiaminisha kwamba wenyewe ndio wana haki ya kuongoza serikali ya Msumbiji kuliko watu wengine bila kujali matendo yao kwa wananchi wa Msumbiji. Leo Msumbiji haikaliki, inarudi leo viongozi wake wanakimbia. Mkurugenzi wa shirika la upelelezi Msumbiji ameuawa. Kuna unstable. Na Tanzania imekumbwa na matukio haya, Watanzania wameshuhudia haya Msumbiji, Watanzania wameshuhudia haya Kenya. Ni muhimu sana kwa taifa letu kushiriki kwenye jitihada za kuhakikisha kwamba amani inapatikana kwa jirani zetu ili kujilinda, lakini pili kujifunza kwamba hali inapokwenda hivi kwa kuminya demokrasia, maana yake ni kwamba Watanzania hawatakuwa wajinga. Iwe wao walishiriki kwenye ukombozi wa mataifa haya. Watu wa kusini walishiriki ukombozi wa kupigania Msumbiji kwa miaka 15 baada ya taifa letu kuwa huru, wakitraini askari wa Frelimo kwenda kupigana na Mreno kule Msumbiji. Leo ni kujidanganya kusema kwamba Watanzania watashuhudia raia wenzao wa Msumbiji wakipigania haki zao, lakini raia wa Tanzania watageuka kuwa ni mbuzi wa kafara, wakishuhudia ndugu zao wanauawa, wakishuhudia haki zao za kuchagua viongozi zinaporwa na wasiwe na chochote cha kufanya. Ni wakati wa kujifunza na kujua kwamba mwelekeo wa raia wote Afrika umeona kwamba vyama hivi ambavyo vilipigania uhuru vimefika mahala vimeloa damu na vimelewa na dhana ya madaraka na mamlaka kuwa ni yale mamlaka sawa sawa na wakoloni ambao wao walichukua serikali kutoka kwao. Watanzania na nchi wengi wa Afrika wanataka kuona mabadiliko Na mabadiliko haya yasipopatikana kwa njia ya kidemokrasia yenye utulivu, yatakuja kupatikana kwa njia ya demokrasia yenye fujo, na hatutaki tufike huko. Baraza Kivuli, mwelekeo wa Baraza Kivuli mwaka 2025. Mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na urais. ACT Wazalendo imedhamiria kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote, sio taifa la wachache wanaofaidi keki ya taifa, gharama za wananchi wa kawaida. Sio taifa la watu wachache tu ndio wenye hakika ya matibabu, pensheni na vinua mgongo. Sio taifa la watu wachache ndio wenye haki ya kuishi kwa furaha. Sio taifa la viongozi ndio wanaoneemeka. Baraza Kivuli la Mawaziri ninaloliongoza litaenda kuhakikisha Watanzania wanachagua mabadiliko ya kweli, mabadiliko yatakayowatoa kwenye unyonge, uonevu na dhulma, na kuwafanya Watanzania wajue kwamba wajibu wa kuishi huru kwenye taifa hili ni wajibu wao, na kuwa kila Mtanzania kwenye nchi hii anafurahia kuwa Mtanzania kwa sifa ya kwanza ya kuwa raia, na hakuna raia daraja la pili. Raia wote wana haki zinazostahiki. Wale ambao wanajidhani kwamba wao ni bora kuliko wengine, itakuwa ni wajibu wa Watanzania kuwaelimisha kwamba hili ni taifa letu, wazee wetu walitumia muda wao, mali zao, na pale ilipobidi hata damu zao kuhakikisha kwamba tunakuwa huru na tunakuwa na taifa ambalo tunajivunia nani ni kiongozi wetu, mchakato wetu wa maendeleo unakwendaje, na hatua tuliofikia kama taifa, ili kila Mtanzania afurahie kuwa ni sehemu ya taifa hili. Mwaka huu kwetu sisi ACT Wazalendo kupitia Baraza Kivuli la Mawaziri ni mwaka wa mosi kupigania mageuzi ya kidemokrasia kwa kuhakikisha tunakuwa na tume huru ya uchaguzi na mifumo bora ya sheria kwa kupinga sheria kandamizi na za kinyonyaji juu ya haki za watu. Lakini pili, huu ni mwaka wa kuweka mazingira ya kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote kwa kupigania haki za ardhi kwa wananchi wote, kupigania huduma za matibabu kwa wote, kwa kuendelea na madai ya hifadhi ya jamii kwa wote. Lakini tatu, kupigania haki za wafanyabiashara ndogo ndogo na kuhakikisha bei nzuri za mazao kwa wakulima. Tanzania yetu ina uwezo wa kufanikisha mambo makubwa. Tukiungana kama taifa, tunaweza kushinda changamoto hizi na kuleta mabadiliko tunayoyahitaji. ACT Wazalendo ni sauti ya matumaini na mabadiliko ya kweli. Huu ni wakati wa kuchukua hatua kwa pamoja, kuungana, kupigania haki na uwajibikaji. Sote kwa pamoja tuwajibike kushinikiza mabadiliko, kwa sababu mustakabali wa taifa letu uko mikononi mwetu. Kuwa sehemu ya mapambano haya, simama na ACT Wazalendo ili Tanzania yetu iwe mahali bora kwa kila mmoja wetu. Ni wakati wa kusimama pamoja, kupigania haki zetu na kujenga taifa la wote kwa maslahi ya wote. Naomba mshirikiane nasi, tumaini bado lipo na mabadiliko yanawezekana. Asanteni sana.